Kuna kitu moja ambayo watu huulizana na hajawahi pata jibu. Ni nini hiyo Uhuru na Ruto walifanyana? These people were like brothers. Walikuwa hata wanavaa tai ambayo inafanana, karibu hata wavae socks ambazo zinafanana. Hawa ni watu ambaye walikuwa wanaaminiana kabisa. Mpaka tunakumbuka pale 2014 wakati Rais Uhuru alikuwa anaenda huko Hague, aliachia huyu makamu wake Bwana Ruto hatamu za uongozi with full confidence. Na hata tunajua ya kwamba the first regime huyu Bwana Ruto hata yeye huringa. Alikuwa hata anaambia watu yeye ndiye huongoza hii taifa. He is the one who was running government. He was the one who was calling shots. Yaani rais alikuwa amemwaminia kabisa. Lakini hatujui hao watu walikosania nini. Hatujui huu urafiki iliharibikia wapi. Kizungumkuti kiliingilia wapi haswa. Pale Bomas last year rais alipeana mfano kidogo, akasema huyu jamaa walikuwa wameahidiana wapatane pale mwisho. It was like a relay ya huyu 10, ya rais 10, ya huyu 10. Ruto wangoje pale mwisho, na hata Uhuru akaahidi yeye ndiye atafanyia yeye campaign. Lakini kuna kitu ili happen huku katikati, huku ndani ndani, ambayo watu wengi hawajawahi jua. Na hapa mlimani, hiyo ndio ile kitu watu wengi wanangoja kusikia from the horse's mouth, sababu kuna a lot of speculation. Oh, walifanyana hivi, oh, walifanyana hivi, oh. Lakini leo pale Kirinyaga, Rais Uhuru amepeana the biggest hint kwamba very soon, hivi karibuni kabisa, ataita watu wake. Masimu ziwekwe kando, makamera ziwekwe kando. Wale wanajua Kikikuyu, si tunasema nyũmba nini ĩciraga ũtukũ, yahota ĩgathama, yahotwo ĩgathama. Na cira wa athuri ndũkĩrĩ rekodi, ndio maana unasikia masimu lazima zitawekwa kando. Hiyo siku ninajua leo kuna watu watakosa usingizi, sababu Bwana Ruto wanajua ni nini hiyo, wanajua ni makosa gani hiyo ambayo alifanyia Uhuru. Makosa kubwa sana, hata sisi hatujui, lakini hiyo inakaa ni kubwa, big one. Ipo siku ambayo Uhuru mwenyewe atajitokeza atuambie yeye na mtu wake walienda kombo wapi. And that is what will break the camel's back.